Hujambo mtazamaji na karibu. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Merisha Uiti. Naam, huku Kenya ikijiandaa kwa uchaguzi mkuu mwaka 2027, joto la kisiasa lashuhudiwa huku mabadiliko makubwa na ushirikiano wa kimkakati ndani ya upinzani ukianza kuonekana. Wanasiasa mashuhuri kama vile Rigathi Gachagua na Martha Karua, vilevile Kalonzo Musyoka na Edwin Sifuna wameendeleza hatua zitakazoleta mabadiliko katika mustakabali wa siasa za Kenya. Mwanahabari wetu Vera Moraa anaelezea taarifa hii kwa undani zaidi.
Mstari wa 10.
Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna walihudhuria ibada ya kanisa pamoja Dagoretti Kaskazini, Nairobi.
Nataka kukuhakikishia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ya kwamba umoja wetu kama wanaazimio ni muhimu sana, ndio inapea hawa watu hope ya kwamba Kenya inaweza kuwa tofauti. Tusifanye lolote kitutenganishe.
Kuonekana kwao kwa pamoja kumezua mijadala kuhusu uwezekano wa kuwepo kwa muungano mpana zaidi ndani ya upinzani.
Wewe umejiunga na upinzani tu juzi, ODM umeingia wiki 2 kabla ya nomination, ushachoka. Ushachoka, unatuambia unataka kupumzika ndani ya serikali, serikali ya wenyewe, serikali ya wafisadi, serikali ya wauaji, serikali ya abductors. Unatuambia nini bwana? Kama kitu ni kibaya, kitu ni kibaya, na tutasema ni kibaya. Wale ambao wanasikia wamechoka, kama umechoka kutetea wananchi, umechoka kusimama na haki, wewe ondoka ndani ya chama, uende uingie tu UDA mara moja, mkue huko na Ruto, si ndio?
Uteuzi wa Rais William Ruto wa Adams Oloo katika jopo la uteuzi wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka pia umeibua mjadala mkubwa.
Ni kusema kama Adam Alo anakaa katika tume ya kuadvise rais, basi hawezi akawa katika ile tume ya kuwachagua wana commissioners wa IEBC. Hiyo ni shida kubwa sana ya kisheria.
Let us ask Adams Oloo akatalie mbali hiyo mamlaka amepatiwa na Ruto, aseme yeye ataenda kwa upande wa Azimio. If he makes that choice, I believe is a reasonable person.
Kalonzo pia alisisitiza kuhusu kufika mahakamani kwa Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja wiki hii.
Na kama hatafika mbele ya mahakama, jaji wa mahakama alisema hata sita, and he used very precise language, Senator Sifuna. Alisema he will cite, he will convict and sentence them on the spot.
Mikutano na kuonekana hadharani kwa wanasiasa hawa wakuu wa upinzani kunaangazia mabadiliko ya hali ya kisiasa ya Kenya uchaguzi wa mwaka 2027 unapokaribia. Vera Moraa, KTN.
Naam, kwingineko mtazamaji, ni kwamba Rais William Ruto ameunga mkono uamuzi wa Rais wa Marekani Donald Trump.